Dhamira hii ya kufanya kuhesabiwa kwa maana ya sensa haina dhamira mbaya. Nadhani kwa Tanzania hii itakuwa ni mara ya 6. Kwa hiyo tuhimizane katika hili jambo. Hili halihitaji kujua mali yako ukadhani baadaye serikali watakuja kuchukua. Hakuna hicho kitu. Toa taarifa za kweli, mko watu wangapi, na kwa mujibu yale madodoso yaliyoandaliwa. Tukimaliza hapo, sisi tunaendelea na taratibu zetu. Watu wa mipango, watu wa uchumi watafanya kazi yao. Haya mengine utaendelea kubaki nayo mwenyewe. Mwingine anasema ukija unaulizwa dini yako ipi? Hapana, hivyo vitu havipo, wala haina nia mbaya. Maana wengine wanaanza kupiga maneno maneno ya chini chini. Hii ina nia nzuri, haina nia ya kufanya jambo lolote zaidi ya ile aliyoieleza Sheikh, kutambulika kwa ajili ya mipango mizuri ya baadaye.
Ikiwa sisi leo tutatoa idadi sahihi wakati wa kuhesabiwa nyumba hadi nyumba, una watu wangapi? Sema kodi yako. Ukificha umempinga Saidina Umar ibn al-Khattab. Hizi sala unasali zote hazina maana, kwa sababu Mtume anasema fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, fateni sunna zangu na sunna za makhalifa wangu walio waongofu, ambaye wa pili katika hao ni Saidina Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo kuwafata makhalifa hao ni kutoa idadi kamili kama ulivyo ya kweli.